Chemichemi ya Malembela iliyopo katika kijiji cha Uzogole ni maarufu sana mkoani Shinyanga, kaskazini mwa Tanzania na maeneo mengine ya jirani. Chemichemi hii inatoa maji yanayotiririka ambayo upande mmoja ni maji ya baridi na upande mwingine ni maji ya moto. Baadhi ya wakazi wa eneo hili la Uzogole wanayo historia wanayoiamini kuhusu chemichemi hii ya Malembela. Wanaamini kwamba Malembela alikuwa mpiganaji, askari hodari wa vita aliyetegemewa sana na ukoo wa Busia wa Wasukuma.
Na piga mishale unaanguka, na karibia unaanguka chini. Basi wanaendelea kwenda kufika mbele ya nani, karibu na Chizumbi huko Ilubaro. Basi ng'ombe zilifuka ng'ambo ya Mhumbu, wakamrudia Malembela. Malembela jamaa yake walikimbia wote, wakamkimbia akawa peke yake. Akamwita mdogo wake, akamkabidhi nani bunduki na maushanga na kila kitu.
Aliuawa yapata miaka 200 iliyopita wakati akifuatilia mali za dada yake aliyeolewa kwenye ukoo mwingine wa Kizumbi hapa hapa mkoani Shinyanga. Inaaminika kwamba maiti yake ilihamishwa ilipozikwa na kwenda kuzikwa eneo lingine ambapo ilitokea chemichemi hii iliyopewa jina la chemichemi ya Malembela.
Sasa muda si muda, sisi tunaikuta maji hayo yapo yanatiririka mpaka sasa. Basi maji hayo si ya ukoo, tunaitumia kwa kuoga, kufua. Ukiwa na kidonda ukienda kuoga pale unapona. Wakati mwingine ukiwa na homa ukienda kule unapona. Basi mambo ya hapo, hata wandugu zetu wote wanakujaga hapo, akawa na shida anakuja kutambikia anapona.
Wakazi wa hapa wanaamini maji haya yanatoa mikosi na yanatibu magonjwa, hivyo huja hapa kwa ajili ya kuoga na kufua nguo zao kwa ajili ya kuondoa mikosi.
Haya maji uchumvi chumvi wake ndio waga unaondoa upele. Yaani waga ni mazuri sana kwenye vipele vipele. Wakioga tu siku 3 tu tayari yamepona.